Video inaeleza ni namna gani unaweza kuongeza nafasi kwenye simu ukapata nafasi zaidi bila kupoteza vitu vyako ambavyo vipo sasa hivi. Kikubwa tazama mpaka mwisho kwa sambamba. Kama ni mara yako ya kwanza, kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kutazama video zetu, basi nawahakikishia wakitazama zingine hakika watazipenda. Ili wapate zingine inabidi wa subscribe kwa kugusa batani hiyo hapo chini. Kama wewe ni mgeni, ni mara ya kwanza, gusa hiyo button, itakusaidia kupata video zetu kesho na kesho kutwa. Ukigusa alama ya kengele itakusaidia kupata taarifa kila tunapopost video, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Moja kwa moja kwenye njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni ku clear cache. Ukiingia Play Store utadownload application inaitwa One Tap Cleaner. Hiyo kama ile unavyoiona hapo, Clear Cache. Hii unayoiona kwangu, kwa watumiaji wa Android utadownload hii application, itakwenda kufanya kitendo kifuatacho. Ni msaada mkubwa sana zaidi ya unavyofikiria. Wewe tazama tu alafu utashuhudia mwenyewe. Utainstall hiyo application. Kuinstall hiyo application ni ziada, lakini lengo ni kwamba una clear cache. Kwa hiyo unaweza uka clear cache manually kwenye application setting kule, au unaweza ukatumia hii application. Nakuelekeza hii application kwa sababu sometimes settings za simu zinatofautiana. Naweza nikaelekeza setting hii, lakini mwingine akakwambia imegoma kwa sababu settings za simu yake ni tofauti. Lakini tukitumia application wote tutakutana na kitu kimoja. Hapo utaipa ruhusa iweze kupata data kutoka kwenye simu, then utagawa ruhusa sehemu zote ambapo utahitaji. Yes, ndani ya application kutakuwa hivi. Mwanzoni kuna cache cleaner, SD cleaner, default cleaner, lakini ukitazama hapa chini storage yangu ni 64 GB. Alafu cache imechukua GB 5, used GB 58, then available ni GB 5.7. Kumbuka hiyo available ni GB 5.7. Tunakwenda kufanyaje bila kufuta kitu chochote cha muhimu? Utagusa kwenye cache cleaner juu pale, utagusa hilo fagio, utalidonoa tena mara ya pili kama ninavyofanya. Utakuwa unalidonoa hilo fagio tu mpaka tutafikia sehemu ambapo nitafika mimi. Yes, kwa hapa inakwambia inahitaji pia ruhusa ya kufanya vitu fulani kwenye simu. Itabidi uminye yes ili uende kwenye accessibility, then unaitafuta One Tap Cleaner hiyo hapo, utaidonoa then utaipa tick, uta allow. Ukisharudi sasa, kuna kitu nataka utazame hapa. Kumbuka available ilikuwa ni GB 5. Nikigusa fagio itaanza sasa ku clear cache kama inavyofanyaga Greenify, ku force stop, lakini hii ina clear cache. Unaacha simu inafanya kazi hiyo yenyewe, kwa sababu sometimes unakuta kuna application nyingi na uwezi ukaanza kupoteza time kufuta moja moja. Kwa kutumia hii application itakusaidia kuanza kufuta kama ifuatavyo. Nitapeleka speed video ili nisikupotezee time, alafu tutaona matokeo kabla tujaingia kwenye mbinu nambari 2. Ku clear cache kwenye Android utatumia hii, ndio njia nzuri zaidi. Lakini ku clear cache kwenye iPhone haijaweka njia ya ku clear cache ndani ya simu, lakini uki restore iPhone unakuwa ume clear cache. Kwa hiyo wa iPhone tutafanya ku restore, wa Android tutafanya hiki kitendo. Kwenye iPhone kuna njia mbili, ku restore na ku unfold. Unaweza ukafanya hivyo vitu, uka unfold au uka restore. Uki restore una clear cache, kwa hiyo ni muhimu ku restore ili u clear cache. As you can see, mimi napeleka speed hapo, kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu speed, then narudia tendo ku clear cache mara nyingi nyingi zaidi, kwa sababu sometimes inanizingua, lakini narudia tena na clear cache inaendelea na mpaka zote ziwe safi. Nadhani sasa tumemaliza. Nimepeleka speed sana. Muda huu available ni GB 11, imeongeza GB 5 ambazo zilichukuliwa na cache. Kwa hiyo GB 11 ndizo tunazo muda huu. Inasaidia sana. Njia nambari 2 ni hiyo hapo. Njia ya pili ambayo inaweza ikatusaidia wengi na imekuwa ikitusaidia wengi kupata nafasi kwenye simu ni kuvitunza vitu kwenye Google Drive, kuvitunza vitu kwenye Mediafire, kuvitunza vitu kwenye iCloud. Kwa sababu njia ya kuweka vitu kwenye cloud storage inatusaidia kuvitunza vitu, pia inatusaidia kupata nafasi kwenye simu. Hivyo ukiona unahitaji vitu ambavyo vipungue lakini hutaki kuvipoteza, njia ukiachana ku clear cache ambapo hupotezi kitu chochote cha muhimu, njia nyingine ni hii, haupotezi kitu chochote cha muhimu.
Tunza kitu kwenye cloud storage, kikubwa kumbuka email, kwa sababu ndio itakusaidia upate tena vitu vyako, then unaweza ukavifuta kwenye simu, bado unakuwa unavipata kwa sababu vipo kwenye cloud storage. Mfano mimi huwa mafaili yangu ya picha na upload kwenye Google Drive, then kwenye simu nayafuta. Picha nikihitaji naingia kwenye Google Drive naichukua, hivyo inakuwa ni njia moja ya kupata nafasi nzuri sana. Cloud storage ziko nyingi sana, kuna Terabox, kuna Mediafire, kuna Google Drive nyingi sana. Wengine wanatunzaga kwenye Telegram, whatever. Lakini kwa wale ambao hawafahamu namna ya kutunza vitu kwenye Google Drive, unaweza ukatazama video hiyo itakayotokea hapo, au ukagusa juu sehemu ya kulia kwenye hilo neno utazame video ambayo tumeelekeza kutumia hizi cloud storage. Ukiona video ni useful kwako, usisite kunipa like. Mimi wananiita Ruby Panther, asante.